Piga maslahi ya Marekani mashariki ya nini? Ya kati. Ni kama mtu ameamua kufa na wao. Wa Irani na mashujaa wa Irani wasimame imara, wamkabili nani? Adui. Na wanasema kwamba akiingia ardhini watamnyoosha vibaya. Iran itaenda kwa corrupt. Iran itaanza ikawa Syria nyingine. Iran inaweza ikawa Iraki nyingine. Lakini mimi naonea huruma watu wa Iran. Cha kwanza, Israeli na Marekani hawapendi watu wa Iran kama inavyosemwa.
Sawa, tuendelee sasa hapo, tuangalie upande wa pili sasa. Historia ya Marekani kivita. Yeye je, amewahi kushindwa vita? Kwa sababu yeye ndo anatumiwa sana, huwa anashindwa vita nyingi. Wanasema Iraki alishindwa vita, wanasema Vietnam alimpiga Marekani kama mtoto mdogo. Kwa hiyo tuangalie kwa upande huu.
Marekani kwanza ni taifa lina miaka 250 Mpaka sasa.
Mpaka sasa. Sawa, sawa.
Irani changa ambayo ilianza upya mwaka 1935 na miaka 80 mpaka sasa.
Sawa sawa.
Marekani na miaka 250.
Ndiyo.
Kwa hiyo Marekani kwa mujibu wa ustaarabu wa dunia ya sasa, Marekani ni kongwe. Ila kwa ustaarabu ule wa kikale toka zamani, Irani ni taifa la kale ambalo lina miaka 250 na 2500.
tangu zamani, Sawa sawa.
Sasa Marekani ukiangalia ina ukijumlisha vita vyake vilivyopigana vinafika 330 na 59.
Vita 350.
Yaani hiyo ni vita na migogoro.
Okay.
Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Alafu pia zile mission ni kama 200 na kitu.
ndio Okay.
Kuelekea mpaka 300. Si umeona walivyo balaa?
Ndio.
Maana wanajiita kwamba ni taifa la vita. Ilianza kwa vita na kadhalika. Ndio maana kulikuwa na wizara ya vita kuanzia mwaka 1979. No, mwaka 1779.
Okay.
1779.
79.
89.
89.
Kwa hiyo baadaye wakaja wakaibadilisha hiyo wizara, ikaja kutoka wizara ya vita ikawa wizara ya ulinzi mwaka 1947.
Sawa sawa.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Na mpaka leo juzi tu mwaka 2005 wakarejesha wizara ya nini? Ya vita.
Okay.
Sawa sawa eh? Lakini ukiangalia katika tukinyambua kabisa katika migogoro yao yote, sababu Marekani ishapigana nchi nyingi kubwa kubwa.
Sawa sawa.
Katika mapinduzi alimuondoa Mwingereza ule mwaka 1776.
Ndio.
Na 83 Mwingereza akakubali uhuru wa Marekani. Ila kabla ya hapo 81 walipigana.
Okay.
Katika vita vya bahari. Marekani akamshinda Mwingereza. Baadaye akaja akapigana na Spain, akamnyang'anya Mexico.
Okay.
Akaja akamnyang'anya pia Mexico Guam. Akamnyang'anya na nchi ya Filipino. Marekani akapigana vita. Kwa hiyo vita zote huko alikuwa anapigana nyuma, alishinda vita nyingi sana.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tupo pamoja.
Kwa hiyo za kujitanua alipigana akajitanua, hata California ilikuwa chini ya Mexico akaitwaa. Huko Ottawa ilikuwa chini huko akaitwaa. Na visiwa vingi mpaka ile Hawaii alichukua akaitwaa kutoka wenyeji. Unaona? Kwa hiyo akajipanua na kadhalika. Sasa mwaka ikaja vita vya kwanza vya dunia eh? Vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914. Marekani hakushiriki ila alizamini tu kwa upande wale washirika. Aliuza silaha na nini na kutoa provision kwa gharama. Vita vya pili vya dunia ndio ameshiriki na akapambana na Japan na Italy pamoja na Ujerumani. Ila akafocus sana na Japan. Ila akamdhamini Mrussia silaha za kutosha, maana Russia ilikuwa imebanwa sana na Ujerumani, akampa silaha nyingi na pesa nyingi. Kwa hiyo Mrussia akapigana ile vita kwa damu na jasho na damu. Kwa hiyo Marekani akafocus na Japan ambaye alikuwa ni mchungu. Kwa hiyo akamnyang'anya Japan maeneo mengi.
Okay.
Ikiwemo Korea. Unaona eh? Na Ufilipino ilikuwa imeanguka mikononi mwa Japan, akawa ameitwaa na sehemu nyingi akaikomboa na China.
Okay.
Ehe, kwa wakati huo. Kwa hiyo baada ya hapo Marekani yakawa superpower mwaka 1975. Na hapo wakaja wakabadilisha doctrine yao mwaka 1977 kwamba wao hawatapigana vita vya kushinda.
Okay.
Bali vita vya kukuzoofisha.
Okay.
Kwa hiyo Marekani aliona kabisa mataifa kama Ujerumani na nchi za Uingereza walijifunza kwa mataifa yaliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona haya mataifa waliingia front sana na wakaluzi. Hata kama ulishinda lakini unapoteza gharama kubwa.
Ndio.
Yeye akaanza kutengeneza vita ambayo anapigana kama proxy. Anatengeneza watu, anawatuma mle ndani, alafu anakuja kuwasaidia yeye.
Okay.
Ehe, na kama akiingia kwako anakuharibu kiuchumi ili baadaye ya control uchumi wako.
Sasa.
Ndio maana Trump alisema kwamba huko nyuma mwaka 47 tulichange doctrine ya kushinda kuwa ya kutokushinda.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Sasa kuna vita, ukichukua vita kabisa zile serious war kabisa Marekani alizopigana kuanzia historia yake, zile serious war ni kama vita kama 30, zile serious war.
Ndio.
Katika hizo ameshindwa 7.
Okay.
Sawa sawa, eh? Kashindwa 7.
Saba.
Na pia kuna mission nyingi ambazo amezifanya. Katika mission zote nyingi sana ambazo amefanya, ila kuna mission kama 35 hivi ambazo ni mission strong, ikiwemo hii ya kumteka Maduro, Nicolas Maduro, ambayo inaitwa Mission Absolute Resolve, ambayo akamteka nani?
Okay. Maduro.
Maduro. Na mpaka kuna ile mission Thunderbolt, nadhani ulikuwa unazisikia zile mission, hata kwenye World Movie unaziact, au sio?
Mission Thunderbolt, yes. Ndio.
Mission Desert Storm, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamefaulu na kufeli. Hata kuna mission moja kumtoa Fidel Castro alifeli.
Yes.
Feli pakubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana na hao wanafeli. Lakini kufeli kwake hakumpunguzia superpower. Kwani Mo akishindwa kucontrol uchumi wa Mbeya ndio anakosa superpower wa kiuchumi, kwamba anapoteza hadhi ya kuwa mwenye uchumi East Africa na kati, mtu mwenye uchumi mkubwa?
Hapana. Hapana. Hapana.
Hapana. Ila kuna mtu mjanja wa eneo hilo la Mbeya amemshinda. Lakini ukimlinganisha aliyomshinda na yeye ambaye ameshindwa, nani mkubwa?
Bado mkubwa yeye aliyeshinda.
Lakini sometimes huyu tena anaweza kaja kavingine. Sasa ndipo sasa vita vya Vietnam wao wakaingia kuanzia, wakaanza mgogoro kuanzia mwaka 1955.
Okay.
Ambao vita je vikalika sana. Kuanzia ule mwaka wa 60 na kitu mpaka 75 Marekani wakawa wamejiondoa wapi? Vietnam Kusini.
Vietnam.
Na kwa ameingia kuitetea Vietnam Kusini.
Wao walikuwa wanapigana kwa ajili ya kumtetea Vietnam Kusini.
Kusini sasa huko amepasuka. Kwa hiyo mwaka 75 Marekani alijiondoa na Vietnam Kaskazini ikaichukua Vietnam Kusini.
Okay.
Lakini pale Vietnam ilipoteza wanajeshi milioni 1.
Hiyo ndio hiyo nakwambia unawaua lakini bado wanakuja.
Lakini bado sasa na wananchi hujaweka pale.
Okay.
Wanajeshi wa Marekani waliopotea ni 50,000. Sasa hizo kama ni takwimu, hizo ni takwimu by takwimu, lakini huenda kuna siri sisizojua.
Ndio.
Lakini Marekani aliamua kuondoka. Na ile vita ilikuwa ni vita vya Mfaransa na Vietnam. Mfaransa alifeli. Na Vietnam ni wagumu blaza. Unafahamu Mongolia Empire?
Ndio.
Mongolia Empire ilipigana na Vietnam mara 4 na wakaangamizwa. Kwa Vietnam ni watu ambao waligoma kutawaliwa. Ni wazuri kwenye guerrilla war.
Okay.
Hata Mchina kuna miaka nyuma alipigana na Vietnam, lakini walimnyosha sana Mchina.
Vita hizi za ardhini ni balaa wajua.
Yaani huyo jamaa unaweza kuwa umeingia, unaweza akavaa akawa kama mti. Hii ni wachawi wale, mimi sielewi.
Okay.
Akawa kama limti hivi. Mtu viko vingi. Wewe unaingia pale na unashangaa vimesha kupiga kamba, shingo shingo umevutwa. Unaona? Mara linakuja miti yamechongesha na kwa mbele, linafyatuka linakuchoma.
Ndio.
Oswe?
Okay.
Kwa hiyo ni wazuri sana kwenye gorila. Kwa hiyo Marekani walilia. Walikuwa wanawachoma kwenye msitu. Sawa?
Ndio.
Kwa ile vita wa Marekani wakasema hii, na alikuwa ameingia sasa nataka aonyeshe sasa, alikaa muda mrefu sababu aonyeshe dunia ni super power.
Superpower.
Lakini mwisho wagundua hii ni hasara, wakapiga tathmini, wakasema ni wakajiondoa. Lakini sasa cha ajabu leo mwekezaji mkubwa wa Vietnam ni Marekani. Na ambaye anamsaidia Vietnam sana kwa misaada ni Vietnam. Na ni marafiki kweli kweli kutoka hata China ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu.
Okay.
Sasa kwa walishindwa kumdisarm kwa nguvu za kijeshi ule Vietnam.
Okay. Ndio.
Lakini baadaye wakarejea kinini? Kiuchumi,
Na wanamtawala.
wanamtawala. Kwa hiyo vita usiangalie mtutu tu.
Okay.
Na mbepari hapendi sana mtutu. Mtutu unakuja ni baadaye sana. Na yule mtutu anapopigana tayari wanauza silaha.
Sawa sawa.
Sababu bepari unakuta Marekani inapigana vita, kuna makampuni yanayouzia silaha Marekani.
Ndio.
Si kwa Marekani juu inachota tu silaha, ina watu wanatoa silaha bure. Kuna makampuni ambayo kama vile kuna kampuni moja inaitwa kubwa inaitwa nini nini? Lockheed Martin. Hata Boeing pia wanatoa silaha. Kwa unakuta mle ndani Marekani, jeshi la Marekani linaandika nataka silaha fulani. Wanatoa tenda. Serikali ya Marekani inatoa pesa ile budget ile inakuwa chini ya jeshi, jeshi linatoa tenda nataka silaha ya aina hii na hii.
Ndio.
Kwa zile kampuni zinaunda ile silaha wanaiuzia Marekani. Kwa silaha za Marekani ni very expensive. Kwa hiyo Marekani ikipigana kuna makampuni yanatajirika kwa kuuza silaha.
Okay. Sawa sawa.
Unafahamu eh?
Ndio.
Alafu na huku pia, huku mnaopigana kuna watu watakuja nyuma ya pazia ambao anaweza akaja kwa sura ya Mwarabu.
Ndio.
Kwa maana mzee, unaona umeishiwa hapa nakupa mzigo.
Ndio.
Kumbe nyuma ya huyo Mwarabu nyuma yake yuko nani?
Marekani tena.
Marekani mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ule vita au umefanikiwa kumtoa, kwa unajikuta una deni kubwa.
Ndio. Sawa sawa.
Unaweza tena kuwalipa wale wale kwa mkono wa nyuma. Sasa vita ni akili na biashara.
Kwa hiyo na vita nyingine Marekani ambayo wanasema alipoteza ni vita vya Vietnam, vya nini, vya Afghanistan.
Ndio.
Kuanzia ule mwaka 2001 mpaka mwaka 2021.
Okay.
Lakini leo Vietnam kiuchumi wako vibaya sana.
Afghanistan, Vietnam wote wako vibaya.
Lakini Vietnam kidogo amejitahidi.
Ndio.
Sasa hivi bajeti yake ni nzuri sana.
Ndio.
Lakini sasa hiyo Afghanistani ukiangalia wale wa Taliban, wale mujahideen walikuwa ni proxy wa Marekani wale.
Ndio. Ndio. Okay.
Kumpiga Mrussia, Soviet Union. Kwa hiyo wale ni watu wake. Ni kama tu wamekosana tu.
Okay.
Lakini ile vita Marekani alikalia Afghanistan miaka mingapi? 20. Sasa miaka 20 umekaliwa pale, utasema wewe unaweza kuliko ile.
Hapana.
Na si kwamba wa Taliban walimuondoa Marekani. Marekani aliondoka baada ya mkataba wa Doha kusaini. Baadaye wale ile serikali iliyoachiwa pale ilishindwa, wanasema jipigane, wakashindwa kupigana. Kwa hiyo serikali ya Taliban ndio iliondoa ile serikali ya kipapeti.
Okay.
Marekani akishaondoka. Lakini sasa kwa upande wa nyuma sasa mambo ya kivita utasema Marekani amefanyaje?
Ameshindwa.
Ameshindwa. Lakini amekukalia miaka mingapi? 20. Na kingine pale wa Marekani walikuwa wanavuna gesi ya Afghanistan. Kuna gesi nyingi sana pale. Alafu kuna madini aina gani nimekumbuka pale walikuwa wanayachukua.
Okay.
Haya madini wameyachukua sana. Alafu pia kuna madawa ya kulevya walikuwa wanatengeneza mengi kwa ajili ya madawa ya research yao na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Walikuwa sasa wanachukua, kwa hiyo wamevuna sana Afghanistan. Alafu na ile pesa ya Afghanistan wanayo wao,
Okay.
wana control wao. Kwa maana wameondoka pale kijeshi, lakini kiuchumi wana control wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Kwa maana sasa tujui tusemeje sasa hapa mtangazaji. Je, Marekani ameshindwa vita au amefanyaje?
Anakuwa hajashinda, anakuwa amejiondoa kwa kifupi.
Sasa unakuta kuna mission na Marekani si land grabber kwamba sasa yeye afike achukue ile ardhi akae nayo. Hiyo si kama nchi zingine kama Russia. Russia akijitanua anachukua ardhi.
Okay.
Unaelewa mpaka hapo? Anachukua nini?
Ardhi.
Ardhi. Lakini Marekani hiyo kitu hawana katika katiba yao.
Okay.
Sasa kwa hiyo point inayokuja, sitaki kuwatetea, si kwamba wao hawawezi kulose. Wameruzi vitu vingi tu.
Okay.
Wameruzi tu, mission zao zinakufa, lakini wanakuja kwa mkono mwingine tena hivyo hivyo wanafanya utundu na wanaweza na mission. Kwa sasa hivi wapo sasa wanapambana vita vingine, hii mission ingawa si vita moja kwa moja tu, ni mission epic ambao wanapambana na Iran. Ingawa sasa nimesikia tena wanataka kuingiza jeshi la miguu.
Ndio.
Na Iran anasema njooni na waongojea. Lakini mwisho labda nikuulize swali moja. Kati ya Marekani na Iran nani anapoteza sana?
Mpaka sasa kwa taarifa tunazopata tunaona Marekani ndo anapoteza kwa sababu kambi zake zinashambuliwa sana.
Asante. Nchi kama Marekani inaguswa,
Haijaguswa hata kidogo.
wanafanya kazi wananchi wake, watoto wanaenda shule, watoto wanaenda hospitali.
Kama kawaida. Kama kawaida. Marekani wapo salama.
Irani watoto wao,
Wao ndo wamefungiwa ndani, wameambiwa wasitoke, wameambiwa wajifiche.
biashara zinafanyika, magari, kuna mzunguko mzima wa kiuchumi?
Hapana. Hapana.
Hapana, eh?
Nchi ipo vitani.
Iko vitani.
Ndio.
Zile kambi za wanakaa nani? Watoto, raia,
Maana ni wanajeshi na vifaa vyao.
mwanajeshi amesaini nini?
Amesaini kufa kupigana vita.
Sasa kwa maana yuko kwenye mission.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ambaye mwanajeshi akifa ndani ya nchi ni hasara ndio kwa nchi, lakini yupo ndani ya mission.
Okay.
Sasa mtu mimi nimekuja kukuzunguka kwako. Hapa tuko, hapa tuseme hapa tuko, tuchukue tu mfano hapa tuko Posta.
Ndio.
Mimi nimekuja kwako huko Temeke, si ndio?
Ndio.
Au popote pale ambapo uko Magomeni. Nikaweka kambi nikakuzunguka. Kuna nyumba yako, wewe utoki. Mimi familia yangu inaendelea na maisha.
Maisha yangu.
Mimi niko pale, wewe unanirushia mawe niko nje. Mimi na mimi nakurushia mawe ukiwa ndani kule.
Okay.
Aya, ukafanikiwa kunipiga piga mawe nikakimbia. Nimebomoa vioo vyako.
Ndio.
Gari zako nimebomoa, nimekutia jeraha, watu wako wamevunjika mkono, sawa?
Sawa sawa.
Nimebomoa kila kitu chako pale. Nani mwenye hasara?
Hapo hasara ni mimi niliyekuwa nyumbani.
Sasa watu wanatakiwa uangalie vita kwa mtindo huo. Hao jamaa wanaweza wakaenda ukaona sasa ukapata hisia za kuondoa, lakini wamekufanya kuwa mlemavu wa milele.
Ndio. Sawa sawa.
Afu mwisho wa siku watakuja nyuma ya pazia kwa njia nyingine kukudhamini tena wewe pale tena. Au watakudimandi na watakuachia hali ngumu watu wakutoe.
Okay.
Sasa mission ya ile epic ni kufanya Wairani wenyewe waipindue serikali yao.
Pona pona ya Iran ni moja, wananchi waungane na viongozi wao.
Okay.
Sasa wawe wazalendo kwamba nchi yetu liwalo na liwe, tupoteze kila kitu, lakini tusitawaliwe na mzungu.
Okay.
Sasa sawa, eh? Hapo sawa. Watajipanga kwa maumivu hayo, maumivu ingawa watateseka, lakini watapigana kama ile miaka 8. Lakini sasa hao wengine sasa hawa wazungu kama mfano Israeli ameshajipanga. Nisikia wanaongea kabisa kabla ya vita.
Ndio.
Watakubali kupoteza hata majengo yao yote.
Okay.
Lakini wanahakikisha wanamtoa nani? Iran.
Irani.
Sasa hiyo ukiona watu wanaapa hivyo, ina maana hiyo vita si ya muda mfupi.
Sawa sawa.
Hata Trump alikuwa anataka miaka misheni wiki 2, lakini wameongeza mpaka wiki 5 mbele.
Ndio.
4 au mpaka 5. Sasa kwa hiyo mvutano unaoendelea hapa, Marekani pia ataumia kwa maana ya kupoteza wanajeshi, kupoteza zana zake, na zile kambi nyingi zimehamishwa. Tunafahamu watu wamehamisha zana nyingi sana pale kabla hata ya vita. Zimehamishwa.
Ndio.
Kwa hiyo wameenda kambi za mbali mbali ambako hawezi kufika Iran. Sasa kwa hiyo pointi ndio iko hivyo. Kwa uwezo wa Marekani kijeshi ni mkubwa kuliko nini? Wa Iran. Na kihistoria kama nilivyosema, kwa historia hii ya karibuni Marekani ni mkongwe, kwa historia ya kale Iran nini? Ni mkongwe, na wote wanashindwa na wote wanashinda. Hizo takwimu nimetoa. Na so katika uwezo wa kijeshi, uwezo wao nini? Kwa tuanze kiuchumi.
Ndio.
Marekani ana uchumi wa dola trilioni 32.
Okay.
Iran ana uchumi wa dola bilioni 400.
Okay. Mbali sana.
Tanzania tuna South Africa wana uchumi wa dola bilioni kama 400 kasoro. Kama sijui kama takwimu za sasa hivi sijasoma, lakini nimeacha kama 400 kasoro. Kwa hiyo Iran hapa kiuchumi na walikuwa wanaelekeana. Ile sasa hivi Iran amezofika sana, huenda ameshuka sana.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu wao maisha yao ile GDP capital, pato la kila mtu mwananchi mmoja moja kwa Irani ni dola 5,000.
Ndio. Okay.
4,500 mpaka 5,000. Kwa Marekani ni dola 90,000 mpaka 100,000.
Okay, parefu.
Si parefu eh?
Ndio.
Alafu kijeshi, kiuchumi Iran ni 45 kwanza duniani. Ila kwa sasa amezofika, nadhani kashashuka zaidi.
Ndio.
Kijeshi Marekani ni wa kwanza duniani.
Okay.
Ana budget ya dola trilioni 1.5 ambayo Trump ameipandisha juzi. Iran bajeti yake ya kijeshi ni dola bilioni 7.8.
Okay.
Pointi Hiyo ni kadirio lake la chini.
8.
Anazidiwa na Israeli ambayo bajeti yake ya kijeshi ni dola bilioni 45.
Okay.
Sawa eh? Na Irani ni wa 17 kwa takwimu za kijeshi duniani. Israeli akiwa ni namba 15 kwa Iran.
Okay.
Na Marekani ana zana nyingi za ajabu kwa sababu Marekani ana ndege 13,000. Huku Irani ana ndege ambazo ni 300 ambazo zimeshaharibiwa nyingi mpaka sasa sidhani kama ana ndege kama sasa hivi anayo.
Okay.
Na meli sidhani kama atakuwa nayo, zimeshaharibiwa meli nyingi sana. Kwa hiyo ukiangalia nguvu ya Marekani na nguvu ya Irani ni kama vile tuseme uchukue kalai la maji au beseni.
Ndio.
Alafu uweke kile kizibo cha soda.
Ndio.
Ukidumkiza kwenye kalai.
Okay.
Hiyo ndo kipimo cha nguvu ya Marekani na Iran.
Irani.
Nje nikupe siri moja. Marekani wana ile tabia moja inaitwa kuna Wamarekani wengi wana huruma sana.
Ndio.
Kama wananchi. Sasa hivi kuingia wanajua wamevoti kura 47 kwa 53.
Ndio.
47 wamepiga vita, wamekataa vita.
Okay.
53 wamekubali nini?
Vita.
So kuna point kabisa watu wana huruma eh?
Kweli.
Ehe. Serikali yao mara nyingi na brainwash sana wale watu. Si kwamba wanataka vita. Hata leo ukiangalia katika hoteli nyingi, uliza watu wafanya biashara hoteli.
Ndio.
Mteja wa Kimarekani na mteja wa Kichina ama Muingereza ama nchi zingine au Muhindi na kadhalika, utaona kabisa wanasema mteja wa Marekani ni faida kwao kubwa sana.
Ndio. Okay.
Kwenye tip nini, ni watu wa kujiachia. Kwa hiyo Wamarekani kuna roho fulani wako nayo, wanafanya mabaya mabaya mengi duniani, ila kuna roho fulani ambao wako nayo ambao ni siri ya kuangamiza sana.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Chukulia hii nguvu ambayo iko nayo Marekani, angekuwa nayo North Korea ingekuwaje?
Ingekuwa balaa.
Chukua hii nguvu ambayo iko nayo Marekani, angekuwa nayo Iran,
Ingekuwa balaa zaidi.
Chukua hii nguvu alikuwa nayo Marekani, alikuwa nayo Hezbollah.
Yeah, ingekuwa
Chukua hii nguvu alikuwa nayo Marekani, alikuwa nayo Houthi.
Ingekuwa balaa sana.
Au Kagame ama Museveni.
Ingekuwa balaa.
Pangechimbika.
Ndio.
Ndio maana wanasema kwamba Marekani ni silaha ambayo ako nazo, ana haki ya kuwa nazo kwa sababu haiko tayari kuzitumia toka amezitumia kule kwenye Nagasaki na Hiroshima.
Ndio.
Lakini Marekani akiwa kichaa anaweza kaifuta Iran kwa siku hii
moja.
Labda unibishie wewe mtangazaji.
Naangalia vita ambayo imefanyika 1945. Japani mpaka leo hataki hata kupigana. Wangebishana nini na Iran leo kama angeamua kutumia tu ile ile 1945 ambayo mpaka leo tunaongea hivi, maana yake karibu miaka inakaribia miaka 100 sasa. Inakaribia miaka 100 kasoro miaka 20.
Na adui hawezi kukuchagulia silaha ya kumpiga.
Sasa.
Ukivamiwa na adui, usitumie silaha yoyote.
Ndio.
Kijiko, mawe, kikombe, madam tu muondoe ndani ya nyumba.
Ndio.
Sasa watu wanaosema kwamba wanapolinganisha Marekani na Irani ni kukosa hekima. Lakini tunapaswa kukataa vita.
Okay.
Sababu mwisho wa siku Irani anaenda anaharibiwa, yeye anaharibiwa. Sababu Marekani amepigana nchi nyingi tu.
Ndio.
So by history na anaharibika. Haya, tuchukue ile nchi ya Venezuela.
Ndio.
Si walipindua, walifukuza maslahi ya Marekani kina Hugo Chavez.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwanza ile miaka 90 na kitu kule. Baada ya hapo kuna nini kilitokea? Njaa.
Njaa kubwa.
Nusu ya Venezuela wanaishi Marekani. Yaani hawa wa Venezuela ambao nyinyi mmefukuza Marekani wanakimbilia wapi?
Marekani.
Marekani. Si ni maajabu?
Kweli.
Ile nchi imechukuliwa. Tunakubaliana?
Ndio.
Syria silimkatalia Marekani.
Ndio.
Ina hali gani?
Ina hali mbaya sana.
Iraq?
Wana hali mbaya.
Si una hali mbaya?
Ndio.
Sasa kwa hiyo mwisho kwa by history Irani hata ikifanikiwa kuondoa Israeli pale na Marekani atabaki amezofika sana, kwa sababu mpaka sasa hivi bwana mtangazaji, maeneo karibu yote ya kijeshi yameshambuliwa. Maeneo muhimu yote, unajua hao jamaa wanapiga maeneo zile point area ambazo unajua zitamzofisha nani?
Ndio.
Muirani. Ingawa ameficha vitu vingi huko chini kwenye base, kwenye milima huko. Sijui, ingawa sasa wanasema kwamba mashambulizi yake yamepungua.
Ndio.
Unamhesabia tu. Alikuwa anarusha makombora 100 kwa siku, shangaa anarusha 20 kwa siku.
Sasa
Kwa anaangalia huyu anaanza kuishi na wanaendelea kupiga. Sasa sawa, wakati wanakupiga wewe wao wanatengeneza kombora.
Okay.
Sasa sawa, leo Australia amesema yuko tayari kutoa miundombinu, silaha kwa kila kitu kusupply kwa Marekani.
Okay.
Na wazungu hata yule waziri mkuu wa Uingereza anasema kwamba mimi atapeka jeshi lake liangamie.
Ndio.
Nyuma ya pazia ni mnafiki.
Okay.
Na huyu kansela wa Ujerumani sasa amekuja akasema kwamba Irani haipaswi kutetewa katika sheria za kimataifa.
Ndio.
Inapaswa tu ikabiliwe na sheria za kimataifa.
Sawa sawa.
Sasa leo wakomee Marekani wala Israeli. Kwa wanaongea huko nyuma, lakini nyuma wanacheka, wanataka Irani ipigwe. Kwa hiyo kupigwa kwa Irani, kama interview yangu ya pili ya nyuma, ya kwanza nyuma, nilisema kwamba ni mkakati mojawapo kuunda Greater Israel. Kuizofisha Irani izofike ili apatikane mkuu mmoja pale wa kijeshi ambaye ni Israel. Kwa hiyo ni mikakati. Kwa hiyo kwa hali ya sasa inavyoonekana, ambayo Irani akijibu mashambulizi ni jambo jema, na anajibu mashambulizi kwa kweli kwa namna ya kipekee, kupigia maslahi ya Marekani mashariki ya nini? Ya kati.
Yeah.
Ni kama mtu ameamua kufa na wao. Kama huyu Ayatollah, huyu mtoto wa Ayatollah huyu, anaitwa Mojtaba, sijui Mojtaba, jina linatoa kidogo. Nimemsikia jana leo, nafikiri jana leo akitoa speech kwamba watasalimu amri.
Ndio.
Akiwaambia washujaa watu wa Iran na mashujaa wa Irani wasimame imara, wamkabili nani? Adui.
Ndio.
Na wanasema kwamba akiingia ardhini watamnyoosha vibaya. Lakini pia kuna funu zingine tena, wanajeshi wamegawanyika, wengine wamejisalimisha wapi?
Kwa Marekani.
Kwa Marekani. Sasa kama itaenda hivyo, watajisalimisha nusu ya huku mara kule, mpasuko, Iran itaenda kwa collapse.
Oh.
Iran itaanza ikawa Syria nyingine. Iran inaweza ikawa Iraki nyingine. Lakini mimi naonea huruma watu wa Iran. Cha kwanza, Israeli na Marekani hawapendi watu wa Iran.
Okay.
Kama inavyosemwa. Hawapendi watu Wa Iran.
wa Iran.
Sawa, lakini vile vile kuna jambo fulani ambalo tunajiuliza ambalo tayari limeshaongelewa ni kwamba pamoja na hayo Wairani wale ni Wafursi, watu wanaoita wanasema wale ni Wafursi, wale ni Wajemi, hawana unafiki na hawawezi kukata tamaa ya vita, eti kwa sababu mwenzangu anakufa mimi niogope, kwamba wana moyo sana wa kupigana vita. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kushinda kwa sababu ya huo moyo wao.
Si kweli, nimekupa historia hapa ya Iran.
Ndio.
Iko hivi, Waajemi, huu utawala wa Kiislamu unatumia itikadi ya Kiislamu.
Okay.
Ndio maana nasema kwamba watakufa shahidi. Kufa shahidi ni kufa kwa maana wewe umekufa unampigania Allah dhidi ya makafiri.
Okay.
Lakini Waajemi kama Waajemi, hiyo slogan hawana. Si huko nyuma nimesema washatawaliwa miaka mingi.
Ndio.
Sawa sawa, Mongolia, Waturuki. Kwa hiyo walikuwa wanapigika, walikuwa wanaishi kama kawaida. Lakini hii spirit walioivaa ni spirit ya kidini ya sasa, hawa viongozi.
Okay.
Kwamba nikifa mimi naenda wapi?
Peponi.
Peponi, sababu mjahidina akifa vitani moja kwa moja peponi kwa mujibu wa Uislamu. Baba kama nimekosea kueleza vizuri.
Hapana.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa sasa hivi unapigana kufa shahidi. Kwa hiyo kusema una roho ya vita ya kufa shahidi, mbona umekaliwa na Mongolia muda mrefu?
Okay.
Waturuki, Waarabu. Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo point inayokuja sasa hivi ni sasa game limechange. Watu wamevaa kitambaa cha jihadi.
Okay.
Kwamba nakuja napigana wewe na kufa, lakini kama nakufa naondoka na nyinyi 10. Sawa sawa eh? Sasa hawa watu wakikutana na wengine ambao wanataka kuishi, jamani mimi nataka niishi, watapigana hapo wenyewe kwa wenyewe ili kuwadhibiti, na wakishadhibitiwa Iran imeanguka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa inategemeana hii vita. Tuombe tu Mungu, inawezekana ndio hivyo tena, tumefika wakati mgumu sana wa dunia hii. Unaona eh?
Ndio.
Tunaingia kwenye machafuko zaidi na dunia ije kupoa. Hata leo unasema kwa Marekani kwamba baba ianguke dunia itakuwa na amani, uongo. Nyuma ya Marekani kuwa na siku na Muingereza.
Ndio.
Kwani wakati wa Muingereza alikuwa anatamani aanguke pia?
Ndio, ndio.
Sema tutawala wote dunia nzima.
Ndio.
Sehemu kubwa ya dunia. Wakati wa Mongolia Tena Mongolia ilikuwa ni hatari wao Mongolia.
Hivyo.
Wakati wa Roman Empire, kwa hiyo hakuna empire ambayo zilileta amani dunia.
Duniani.
Zote empire kuna vurugu na vita. Kwa hiyo Marekani ikianguka atakuja mwingine tena naye atakuwa mbabe vile vile kama Marekani.
Sawa sawa.
Ehe, naona manyunya anaanza kuweka hapa sasa. Sasa kama kuna swali lingine liko?
Swali lingine lipo kuhusiana na hawa tunavyoangalia wa Irani na vita hii tuseme inavyoendelea. Tunaona kuna vitu vimekuwa vikitengenezwa tengenezwa. Tunaona wengine wanasema ni video za AI. Inaonekana labda Mwisraeli anapigwa sana au inaonekana labda Muirani anapigwa sana. Na kuna watu wanashangilia, yani kumekuwa na upande upande. Hii labda tunaweza tukaisemeaje hii ambayo ya sasa watu kutuletea hizi taarifa taarifa tu. Kwa mfano tumesikia Trump anasema Irani wameomba kujisalimisha lakini wamechelewa. Hapo hapo Irani nao wanasema sisi hatujaomba kujisalimisha na wala hatuhitaji kujisalimisha. Yaani kumekuwa sasa kuna taarifa zile, alafu kuna vitu ushahidi unaotoa ambao unaona mbona huu kama unakuwa fabricated, umetengenezwa.
Kwa mfano hata kuna video nimeziona za 2016.
Ndio. Ndio.
Wakati jeshi la waandamanaji wa Iran limewateka wanajeshi wa Marekani.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Wamepigishwa magoti, wanatembezwa huku na huku.
Ile nimeiona ndio.
Umeiona Sasa hiyo imepostiwa wamewateka sasa hivi.
Sema wamewateka sasa hivi. Ndio.
Na kuna video nyingi zile za mwaka jana 2025 ambazo zinaonyesha mabomu yale makombora ya Iran kuipiga nini Israeli.
Ndio. Ndio.
Na watu wameposti.
Ndio.
Na leo vijana wengi hawajui kutofautisha zile AI, video za AI wanaweka. Sasa ili wajipe nafuu na raha.
Okay.
Sawa sawa? Hata kipindi cha Hezbollah silikuwa ni hivyo hivyo.
Ndio.
Leo Hezbollah unachanua tena?
Hapana.
Umenyozofishwa sana. Sasa hivi wamezungukwa jeshi la Hezbollah. No, serikali ya Lebanon imetoa tamko kwamba Hezbollah isalimishe silaha chini na Waisraeli wameingia kusini mwa Lebanon, wameingia vitani.
Sawa sawa.
Na jeshi la Hezbollah limewapisha Waisraeli kuingia. Na huku North yule Ahmed Sharaa, kiongozi wa Syria wa sasa, amepeleka majeshi kule mpakani mwa kaskazini mwa Lebanoni na Syria kule.
Ndio.
Amepeleka majeshi ili wale wanaokimbia na mgambo wasiweze kutoroka. Wanataka wa squeeze wote Hezbollah icollapse.
Okay.
Sasa hivi Hezbollah haina nani? Haina mtu anayesaidia, ambaye ni Iran iko kwenye kimbembe kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo Iran na proxy army zake zote zinafanyaje?
Okay, zinazidi kuteketea.
Zinazidi kuteketea. Kwa hiyo sasa kwa tuko tu makini, labda tuseme hivi, tutegemee tu video za artificial intelligence nyingi, mambo mengi ya kujiridhisha, lakini muda ni majibu.
Ndio.
Muda ukifika utaona mshindi ni nani na mshindwa ni nani. Lakini yote tunacheza karata za maisha ya watu. Ingawa mimi nasema hivi, Hata tufanyeje hii dunia iweze kuwa na amani.
Okay.
Yesu anasema kwamba hivi 7:7 Yohana, ulimwengu hauwachukii nyinyi, unanichukia mimi kwa sababu nazishuhudia kazi zake ni mbovu. Kwa kazi za dunia ni nini?
Okay.
Ni mbovu.
Mbovu.
Hakuna wakati mtu anasema kwamba ikitoka Israeli kuna amani itakuwepo. Kwa hiyo kabla Israeli haijakuwa pale amani ilikuwepo.
Hapana.
Empire ya mwisho ambayo ikiondoka tunaweza kuikumbuka.
Ndio.
Kuna Mwarabu mmoja alinifurahisha sana, Mwarabu.
Ndio.
Ulikuwa nipo kwenye peji moja ya Waarabu hivi.
Ndio.
Imepigwa hoja, watu wamelani Marekani sana.
Ndio.
Marekani imelaniwa, au sio? Lakini mwisho mmoja wao akasemaje hivi? Lakini na wasiwasi. Hivi Marekani ikianguka inawezekana tukaikumbuka.
Kuna uwezekano mkubwa kwa tabia za Wamarekani ambazo tayari huwa wanazionyesha
Sema tukaikumbuka. Sababu jamaa akasema, akatoa hoja kwamba empire za nyuma zilikuwa mbaya sana kuliko Marekani.
sana. Hata mimi nikisomaga empire za zamani, historia zake, hata tu za kwetu humu humu, sijui empire ya Wahehe, ya Wanyamwezi, lazima kulikuwa kuna vita vita fulani ambazo zinakuwa hazina ustaarabu na zile za kuvamia tu bila sababu.
Kama kule kwetu kuna mtu Mangisina alikuwa ni mkatili sana.
Ndio.
Teka nini anagaragaza huwa sana watu.
Okay.
Huyu Mkwawa ametawala mpaka Morogoro, mpaka Tabora.
Okay.
Anawalazimisha kwa mkono wa chuma. Sasa yule Mwarabu alinifurahisha, akasema inawezekana, sababu akasema hapa tuko Warabuni, ingawa jamani mtata, lakini tuna negotiate kibiashara, tunaishi naye vizuri. Lakini kuna wenzetu ambao ni Waarabu wenzetu, tulishindwa kuishi nao kihistoria.
Kweli.
Kwa hiyo akasema huenda tukaimisi taifa. Hebu tuwe na break kidogo. Wakamshambulia, wakamshambulia, lakini hata mimi nikasema kitabu kimoja hivi, nikaona hicho kitabu kimeandikwa, kinaitwa From Plato to Socialism, nikiagiza Marekani.
Ndio. Ndio.
Jamaa ametoa hoja nyingi historically za tawala za kale. Nikalinganisha zile tawala, nikaona Marekani ina nafuu
Okay.
kabisa. Kwa siku Marekani ule uhuru wake ukianguka ukizamiri. Unajua Marekani ukienda Muislamu Marekani unajenga msikiti.
Kweli.
Ukienda Mbuda unajenga hekalu lako. Muhindu, Mkristo. Nchi zingine ukienda kule Saudi Arabia utajenga kanisa.
Ah, sio mchezo.
Kuna nchi hapa inaitwa Rohingya sijui hapo. Muislamu haruhusiwi hapo. Mbuda hamruhusu Muislamu, anachinja kila siku Waislamu pale. Wahindu hawaruhusu Muislamu. Kuna nchi zingine hata upige azana. Ukipiga azana unakuangukia. Kuna nchi zingine inabidi uweke sound proof, kwa hiyo unasali kama mlolo wa Pentecost, lobo saika, labasaka wanakunyunda.
Sasa.
Lakini Marekani ukienda kule wewe
Okay.
uko okay. Kila mtu kule kuna sampuli ya kila mtu, dini yote mpaka waabudu mawe nini, wote uko kule Marekani. Kwa siku Marekani ikibana ule uhuru wa dini, pap, dunia nzima ina collapse kwa uhuru wa dhamiri.
Okay.
Hebu niambie leo, Trump amesema juzi viongozi wote wanaoonea wananchi wao tutadili nao. Viongozi hawajanyamaza kimya.
Wametulia.
Leo anaanza kuongea speech nzuri nzuri.
Ndio.
Sasa chukulia leo Trump amekuwa dikteta. Marekani imekuwa taifa la kidikteta kabisa kama Kim Jong Un. Ambapo kule ni kumpigia makofi hivi. Ukiingia upige makofi kwa nguvu. Usipige makofi kwa nguvu unauawa. Sawa?
Ndio.
Hata juzi Trump atoka kule kwa China akasema anawatania mawaziri wake, akasema jamani niheshimuni kama Xi Jinping. Anaheshimiwa mpaka wanamuinamia hivi. Anambia wewe bwana wewe nani sijui fanya hivyo, wanacheka tu. Lakini kuna nchi zingine brother, rais ni Mungu, uongo kweli?
Ni kweli.
Marekani unatokana na rais lakini upo.
Kweli, kweli.
Sitetei Marekani kwamba ni kweli ni taifa ambalo ni gumu, lakini ukiangalia leo Urusi, dini ya Urusi ni Orthodox.
Ndio.
Sasa hivi kama Putin anachukua kama siasa tu kwamba Waislamu mwabudu, lakini mashahidi wa Yehova Urusi hawana, wamepigwa marufuku.
Okay.
Wasabato kule Urusi hawana nguvu. Katoliki majasusi wale inaitwa KBG wanawafuatilia Wakatoliki sababu Wakatoliki kule ni hatari sana kwa Orthodox au waamini.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Wakatoliki kule hata juzi walikuwa wanalalamika wanabana uhuru wao, hiyo ni Russia. Sawa sawa? Kwa hiyo Marekani naweza nikasema ni taifa la mwisho la ustaarabu duniani ule wa uhuru wa dhamiri. Inatoa pia machafu mengi. Hata leo ukiangalia utamaduni wa kimagharibi tunaovaa sisi Hata leo vijana hata wanaopinga sijui Marekani ukiangalia wengi unakuta amenyoa pwanki.
Ndio. Hata ukiambiwa tu nchi wanayotamani kwenda wanataka hiyo hiyo.
Ukuta ni Muislamu kuta mtu kavaa anajiita ni ustazi amevaa kaeleni. Mwezi Ramadhani anatoa Akifunga anarudisha tena pale pale, au sio?
Ndio.
Kuna kuta tunavaa Kimarekani, tunaishi kimagharibi, tuna enjoy movies za Hollywood, si ndio? Makompyuta haya sijui inaitwa sijui gani, yote yanatoka kule Apple, masimu Google Pixel, yote Facebook, sijui Instagram, yote ni wapi? Kule kwao. Sasa ili taifa China uruhusiwi kutumia WhatsApp, Instagram uruhusiwi. Kwa hiyo wamebana kote ule uhuru. Sasa issue inayokuja, naweza kusema kwamba Marekani hapo kulingana na unabii, ninavyosoma unabii, itakuja kubadilika.
Okay.
Itakuwa ndo moment ya mwisho ya ulimwengu kwamba uhuru umefanyaje? Umekufa. Wa kisiasa, wa kiuchumi pamoja na wa kidini. Hata ukisikia issue ya digital currency ni kuja kutu dictate kiuchumi. Digital currency ni mpango wa kidikteta wa kiuchumi. Unaona? Muungano wa kidini ni mpango wa kidikteta wa kidini, kwamba watanyima wengine uhuru wa kuabudu vile wanataka wao, anavyotaka yeye, wanataka haabudu wanavyotaka wao.
Okay.
Kwa hiyo vyote hivi ni mindset ya udikteta inatengenezwa watu pasipo kujua, na sisi tuende kwenye amani. Hatuendi kwenye amani, tunaingia kwenye udikteta.
Sawa sawa.
Swali la mwisho unalo?
Hapana, kwa sasa hivi nafikiri kwenye hii mada tupo vizuri, labda tunaweza kumalizia kipindi.
Asante. Kwa hiyo nafikiri tu katika interview zinazokuja, nataka baadaye tuelezee kuhusu historia ya Israeli.
Ndio. Ndio.
Israeli, maswali yamekuja mengi. Je, hawa Waisraeli wa leo ndio kama wale wakina pincha kina Yesu na kina Daudi?
Ndio Ndio.
Nataka hiyo nigusie hiyo mada.
Sawa sawa.
Kwa sababu wasikilizaji nimeona wengi wanatumia message wanataka hiyo mada. Kingine tutaangalia pia mgogoro kati ya Waarabu na Wayahudi.
Okay.
Umeanza lini?
Sawa sawa.
Tutamzungumzia Ishmael na mazingira yake ambayo yuko nayo na kizazi chake na mgogoro kati ya familia hizo za Ibrahim mpaka leo. Hiyo ni lecture ambayo itakuja. Lakini kifupi, bwana msikilizaji, kifupi ni kwamba tupo dunia iko vitani.
Sawa sawa.
Marekani inapoingia vitani ni kwamba dunia imeingia nini?
Vitani.
Vitani. Hata hapa juzi tumepandishwa uchumi hapa.
Ndio.
Yaani kidogo tu wamepigana vita siku moja tu huko kwetu. Eti mafuta yamefanyaje?
Yamepanda bei.
Hiyo ndio akili pia ya sisi watu weusi. Tunatumia fursa hapa tunakandamiza wengine. Unaona?
Okay.
Lakini pia tuombe Mungu, sababu mafuta mengi ambayo yanatoka yanakuja Afrika kwetu hapa yanapitia hiyo guba ya Uajemi.
Ndio. Okay.
Mafuta ya China, mafuta ya Japan, Ya mfereji wa Hormuz.
Wanasema mfereji wa Hormuz.
Mafuta ya India yote yanapitia pale. Kwa ina maana India ikiathirika, China ikiathirika, Korea ikiathirika kule kusini, Korea, Japan ndio nchi ambayo tunazitegemea sana huko Afrika.
Ndio.
Bidhaa nyingi tunanunua second hand ama zile za kiwango cha chini. Kwa hiyo itakuwa ni hali mbaya. Kwa hiyo Marekani inapoingia vitani, basi uchumi una sheki. Na kama mataifa mengine pia yatajiunga katika vita hii. Sababu Iran najua inawezekana washirika wake wakajiunga au vinginevyo, hatuwezi kujua siku za mbele, lakini itakuwa hapo kuna hali mbaya duniani. Na katika mpango wa Freemason, mpango wa nani? Au Illuminati, wasema kwamba wataanzisha vita hizi tatu. Na vita ya tatu itakuwa ni kati ya Wazayuni na Waarabu ama Waislamu.
Okay.
Ambao watapigana sana na mataifa yote yatajiunga upande mmoja. Na hapo ndipo mwishoni watafanikiwa kukonka mfumo yote hiyo ya Christianity na Islamic, maana wataiunganisha, alafu wataleta nuru ya Lucifer.
Okay.
Kwa maana watu wataanza kuabudu nani? Lucifer. Sasa Lucifer ataabudiwaje? Si moja kwa moja. Ukisoma mikakati ya Davos, wanataka kuleta Sunday law.
Okay.
Kwamba siku wanasema Jumapili kwa usalama wako, Sunday kwa usalama wako. Hichi kitabu hichi kinaitwa Fratelli Tutti juu ya udugu na urafiki wa kijamii.
Okay.
Kwamba tutakuja kuunganishwa kijamii. Huu ni waraka wa Papa Francis marehemu hayati.
Ndiyo.
Ambao unakubalika na dunia nzima. Watuunganishe. Tuwe na nini? Na amani. Na sasa kuna katuni moja inatengenezwa, wanachukua msalaba, wanachukua mwezi, wanachukua na ile nembo ya Wayahudi, ile nyota sita.
Ndiyo.
Alafu inaunganishwa hivi chui, inakuwa nembo hii Kwa hiyo ni mpango wa kuunganisha Uislamu, Ukristo na Uyahudi.
moja.
Na pale Abu Dhabi wamejenga sinagogi, wamejenga kanisa Katoliki na wamejenga na msikiti, unakuwa unaitwa triangle. Kwa lengo la mwisho ni kuunda dola ambalo leo Marekani amepewa hadhi hiyo na wakuu ili ajenge jamii mpya ya ulimwengu kidini, kiuchumi na kisiasa na kijamii. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kusikia ile kwa siku za baada ya vita hii ya tatu ya dunia, wataukonka Ukristo na Uislamu, sawa, ambao utapigana huko wenyewe na kadhalika. Ndio tunapigana hivyo leo. Na tunapiganaje? Kuna mitandao ya kijamii tunatukanana.
Ndio.
Mambo ni mengi, si ndio? Mwisho wa siku tutapewa kuunganishwa, tutakubali. Tumechoka sana wakati huo. Tutakubali amani. Kwa hiyo mtu yote ambaye atapingana na hiyo sera, watamwita huyu anapigana nini? Na amani. Kwa hiyo watakushughulikia vizuri sana. Na vijana wa leo hawapendi dini, wanapenda maisha ya kula bata.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio watakushughulikia vibaya. Kwa hiyo kizazi ambacho tumekizaa leo cha Gen Z, tulichokizaa sisi, ndio kitakuja kutushughulikia, maana ni kizazi ambacho kimetengenezwa kupenda dunia kuliko kupenda familia.
Sasa.
Sawa eh? Kwa hiyo tusifurahie sana, tusio mashabiki sana. Ushabiki tuwepo nao basi, lakini tukumbuke pia kusoma na kuweka ushabiki muda mwingine mfukoni, tuangalie reality.
Okay.
Sababu Muisraeli, Marekani, Muirani na watu wote wale kwanza hawana time na Afrika.
Ndio.
Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Kwa sisi ni komba mwiko tu. Komba mwiko. Yale masalio ambayo watayaacha wao tutakula. Wakipigana wao usifike kama utakuwa salama. Kwa hiyo mwisho wa picha kuna watu ambao ni nyuma ya pazia wanao control dunia. Watatuunganisha pamoja na ili walete nguvu ya Lucifer. Kuna mwingine anasema kwamba huyu jamaa mchambuzi anafanya anachambua siasa baadaye anaweka na dini.
Ndio.
Hivi dini utaitoa katika historia?
Hapana.
Aje ni pesa. Irani ni taifa la kidini, si taifa la kidini?
Taifa la kidini ya Kishia Waislamu.
Israeli?
Taifa la kidini la Kiyahudi.
So, wana Judaism pale?
Ndio.
Iko. Marekani si wana Protestanti?
Ndio.
Sasa Russia?
Wale wenyewe wana Orthodox.
Wana Orthodox. Si ndio?
Ndio.
Nchi zote utaziangalia zina dini. Hata China wenyewe ukisikia hata atheist ukana Mungu, ukana Mungu pia ni dini.
Okay.
Sababu na wao wanaamini kutokuwepo na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Sasa kitendo cha kuamini ni imani, sawa? Kwa ina maana kila kitu kina dini ndani yake, kuna imani. Na mwanadamu bwana simulizi kwa hivi. Mwanadamu akishindwa kuabudu cha juu, ataabudu cha wapi?
Cha chini.
Hata huyo maana anasema kuna dini sometime ana ilizi kinoni.
Ndio.
Sasa ilizi inatoka wapi kama si imani?
Okay.
Biashara nyingi hapa zimewekwa mairizi, mauganga na mauchawi. Na duniani hapa blaza kuna nguvu hizi.
Ndio.
Nguvu ya wema na nguvu ya nini? Ya giza. Zote zinatuasili. Na mtu mmoja alifanya research kwamba nimetembea dunia nzima, sije kuona jamii isiyokuwa na msikiti ama kanisa. Kama hakuna kanisa na msikiti, kuna mahekalu ya miungu.
Okay.
Ama kuna mti fulani unaabudiwa na hiyo jamii. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa swala la kuabudu kwa mwanadamu ni swala la ndani. Wanasema kwamba kuna jini ya ibada inaitwa evil jini, sawa?
Okay.
Ile kwamba hata sasa nataka waiue ni kwamba hiyo wanakupa vitu fulani ili uife, ili usiwe na hamu ya kuabudu. Hata vyakula tunavyokula leo unashangaa mtu anakuwa unasahau mambo ya Mungu, sawa? Lakini mwanadamu ana ile hali ya kuabudu. Hata kama ukichukua watu wadogo ukawaweka sehemu wasiojua mambo ya ibada, baada ya miaka mingi ukija pale jamii utakuta inaabudu kitu fulani.
Sawa sawa.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa huyu ni mjinga atasema kwamba eti hii movement haina nini? Haina nini? Dini. Sawa?
Ndio.
Hakuna dini duniani. Movement ina dini.
Okay.
Hii movement. Kwa hiyo mwisho wa picha mambo yatakuwa ni hayo. Na kuna siku naomba uje unioji.
Ndio.
Tuongee mpango wa New World Order.
Ndio.
Tuchimbe kwa ndani zaidi ili watu waweze kuelewa.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru na msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. 0757 72 25 57. Ukinipigia hiyo utanipata moja kwa moja, ama kwa WhatsApp pia napatikana katika namba hiyo. Njoo kama una jambo lako, swali lako, njoo tuzungumze. Mungu akubariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.